Kufanya mazoezi ya Kegel au mazoezi ya mwili kiujumla kutasaidia kwa kiasi kikubwa kuimarisha athari baadhi zinazojitokeza baada ya kufanya masturbation, na hasa ni zile athari zinazojitokeza zaidi katika misuli ya damu katika maumbile yako ya kiume. Okay? Baadhi ya athari hizo ni zile za mishipa ya damu kulegea. Iko hivi, unapofanya mazoezi ya Kegel yanasaidia kwa kiwango kikubwa kuongeza mzunguko wa damu katika maumbile yako ya kiume. Mazoezi ya Kegel yanasaidia kuimarisha mishipa ya damu, hali ambayo inasababisha maumbile yako yasimame imara. Mazoezi ya Kegel yanasaidia kwa kiasi kikubwa kuongeza nguvu ya mbegu za kiume. Okay? Na hii ni kuongeza moja kwa moja spidi ya mbegu na kuboresha hata mbegu zako za kiume zinakuwa na nguvu kubwa. Okay? Hali ambayo inasaidia hata kuongeza kasi ya kusababisha mimba kwa mwanamke. Lakini bado mazoezi ya Kegel yanasaidia vile vile kudhibiti kiwango cha utoaji wa mbegu pindi unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Yaani usiwahi kumwaga wakati wa tendo na usichelewe sana kumwaga wakati wa tendo la ndoa. Ni haya haya mazoezi ya Kegel, okay? Lakini mazoezi ya Kegel peke yake hayatoshi kutibia athari zote zinazojitokeza baada ya kufanya masturbation. Kwa sababu tunaangalia masturbation bado huwa ina uwezo mkubwa wa kuathiri ubongo au saikolojia kiujumla, hali ambayo ikasababisha ukapata changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume vile vile. Ukajikuta unamwaga haraka, unashindwa kurudia raundi ya pili, au ukajikuta maumbile yako yanashindwa kusimama imara kutokana na kuathirika tu kwa ubongo wako au kuathirika kisaikolojia. Manake nini kifanyike? Manake unapotaka kudhibiti au kutatua athari za kufanya masturbation, unatakiwa ufanye matibabu kwa upana, uimarishe mfumo wako mzima wote wa uzazi ili kulinda performance yako nzima ya tendo la ndoa. Nini kifanyike? Hapa unatakiwa ufanye mazoezi kama kawaida, lakini pia uzingatie ulaji wa vyakula bora, sahihi na salama. Usitumie vyakula ambavyo vina mafuta mengi, usitumie vyakula ambavyo vina chumvi nyingi, usitumie vyakula ambavyo vina sukari nyingi, kwa sababu hivi vinaathiri zaidi mfumo wako wa nguvu za kiume. Vile vile unatakiwa uzingatie sana kupata muda mzuri wa kulala. Muda mzuri unaongeza kasi ya kuimarisha mfumo wako wa nguvu za kiume, kwa sababu homoni zinazalishwa kwa kiwango kikubwa, hali ambayo inasababisha kuongeza hisia za mapenzi. Lakini bado homoni inapoongezeka inaongeza hata uzalishaji mwingi wa mbegu za kiume. Kwa hiyo kimsingi tunaangalia kwamba ili uweze kutatua athari za kufanya masturbation ni kitu ambacho kinahitaji utulivu wa hali ya juu,